Ni matamanio yangu, ni shauku yangu nisikie serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo pia tumemwandikia Mheshimiwa Rais barua ambayo tutamkabidhi mgeni rasmi kesho ya kumuomba kukutana naye, maana ni mama yetu, ni rais wetu, kura alizonazo ni zetu pia. Sisi watu wenye ualbino ni sehemu ya Watanzania anaowaongoza. Tumesema tupate nafasi ya kuongea naye ili tutafute kwa pamoja mwarobaini wa jambo hili, ambao wenye uchungu ni sisi ambao tunaishi bila amani, amani ambayo hatujui tunaipata lini. Sasa isipokemewa, isipotatuliwa, na Mheshimiwa mgeni rasmi, hili linawezekana tu. Rais leo akisema kama amiri jeshi mkuu, jeshi letu la wananchi lisaki, inawezekana kabisa ndani ya dakika 5 zoezi hilo limeisha. Nazungumza hili kwa uchungu kwa sababu linaumiza. Kundi unaloliongoza linaishi bila amani, sio vizuri, haipendezi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuhitaji kuwa na pressure isiyo na sababu, hatuhitaji kuwa na stroke isiyo na sababu. Sasa tunasema basi. Na watu wenye ualbino Tanzania wamekuwa wavumilivu toka 2006 mpaka sasa. Sasa sijui tunatakiwa tufanye nini, sijui tuandamane, sijui tufanye nini. Tunaomba tusifikie hatua hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu kwamba Ofisi ya Waziri Mkuu ina dhamana ya kuratibu masuala ya watu wenye ulemavu nchini. Kwa hiyo kupitia kongamano hili au kupitia maadhimisho haya tumekuwa tukiadhimisha kwa siku 3. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi katika upana zaidi ya kuzungumzia masuala yanayohusu watu wenye albino, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu katika upana wake kuhusiana na masuala ya watu wenye ualbino. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza haki na ustawi wa watu wenye ualbino, tumekuwa tukiandaa sera, sheria na miongozo mbalimbali. Lakini haya yote tutayasema kesho, na bahati nzuri mengine ameshazungumza ndugu yangu Mollel. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi tu mimi ni kuhakikishie kwamba tutakuwepo hapa na tutashiriki ipasavyo kwenye kongamano hili.
Ni rahisi kuwa na maamuzi sahihi, lakini ni rahisi kuwa na solutions ambazo ni sahihi na ambazo ni relevance. Kwa hiyo kongamano hili ni muhimu, ni muhimu sana. Kama inavyofahamika, watu wenye changamoto ya ualbino ni wengi. Kitakwimu za dunia wanasema kwamba katika kila watu 20,000 mtu mmoja wapo ana changamoto ya ualbino. Lakini kwa takwimu za ukanda wetu wa Southern Sahara, jangwa la Sahara, inasema kwamba katika watu 5,000 basi mtu mmoja ana ualbino. Lakini kwa takwimu za Tanzania zinasema katika watu 1,400 mtu mmoja ana ualbino. Kwa hiyo tunaona kwamba kidunia sisi tuna population kubwa ya watu wenye changamoto ya ualbino. Na kama nilivyosema awali kwamba ili kundi lina changamoto nyingi. Kwanza sisi maeneo yetu tuko ukanda wa tropical, ukanda wa joto, na tunafahamu moja ya changamoto kubwa kwa watu wenye mapungufu, wenye shida ya ualbino ni joto. Maeneo kama ya huku, ina maana swala la kuungua ngozi ni kubwa, lakini pia uwezekano wa kupata kansa ya ngozi unaongezeka. Kwa hiyo inafanya kundi hili kuwa na mahitaji mengi maalum. Lakini ukiacha hilo, tumekuwa tuna swala la ukatili kama ambavyo tumemsikia mwenyekiti ameongea kwa ukali, na takwimu zinaonyesha kuanzia miaka 2000 mpaka sasa hivi karibuni watu 80 wameweza kupoteza maisha kutokana na watu ambao wanafanya ukatili kwa watu wenye changamoto ya albino. Serikali imekuwa ikifanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunatokomeza swala hili, na mimi niseme kama pia mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, hatutafumbia macho na wahusika wote. Serikali itafanya kazi kuhakikisha kwamba wanafika katika vyombo vya sheria na sheria kali zinachukuliwa dhidi yao, na malengo makubwa ni kuhakikisha kwamba jambo hili linakomeshwa. Nilikuwa nazungumza na mwenyekiti pale ndani, ameniambia kwamba maeneo ambayo yametokea changamoto hizi mbili ambazo amezisema, tayari serikali ipo kazini, Lakini pia amesema wanazungumza na Mheshimiwa Waziri, lakini sisi pia kama kamati ya ulinzi na usalama katika level ya wilaya na mkoa tunapanga kujizatiti kuhakikisha kwamba tunazuia mambo haya yasitokee. Kwa hiyo kujenga uelewa ni silaha.
Tanzania, serikali ya mkoa wa Pwani chini ya mkuu wa mkoa wetu Abubakar Kunenge na timu yake yote kwa kuweza kushirikiana nao kwenye kufanikisha shughuli hii ambayo tunaenda nayo. Kwa kweli, kwa furaha nilionayo sina mengi ya kusema. Nafurahi sana, shukrani wote, karibuni sana, tuko pamoja. Changamoto zetu tutazizungumza na tuna imani kwamba zote zitakwisha. Asanteni.